Jina la Bwana libarikiwe. Twende moja kwa moja kwenye somo zuri sana, moja kati ya masomo mazuri ambayo Mungu amenijalia katika huduma yangu. Moja kati ya masomo ya maana sana. Na ukiona tunaanza kuongea neno la Mungu, wewe una mambo mengine yanaingia kichwani, lazima kuna shida hapa. Haleluya. Yaani ukiona tunaongea neno la Mungu, wewe unakimbia huku, unakimbia kule, yaani hauko sawa. Wewe utakuwa na shida, na shida itakuwa ni kubwa tu. Haleluya.
Lakini wale wanaolipenda neno la Bwana watakaa wasikilize maneno ya Bwana.
Nimekuwa na somo zuri toka Jumanne ambalo linasema mwanadamu na majibu ya maisha. Na jana tulifanya kitu hapo kwa ajili ya kufanya hitimisho kidogo. Lakini leo naenda kufundisha somo linasema mchungaji aliyefanikiwa. Mchungaji aliyefanikiwa. Inua mkono wako mmoja nikamshukuru Mungu. Inua mkono wako mmoja, funika tu macho yako. Nitamshukuru Mungu kwa lugha yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo usije ukashangaa. Gwe tata gwe mororo gwe bwa kisificho. Ndikieni kange nkirundiro kya bandu bako. Kajobe nabo siene sisi yako siamaka. Bakabagira na fimu siakuti wakami fyangu. Ngana funa fimu fyako bapa. Gwe mwene gwe mweru gwe nsisi na mungisi. Kipanda usiku rwarawe. Kajobe n'abanako ngumenye injobero syako esikujoba. Engojobire mu njobero syako bandu bako babagige pakupeleka kanunu. Mungu ya Yesu ngusoma. Amen. Naomba unisomee kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 na wa 19. Somea mzee wangu. Kitabu cha Mathayo 4:18 na mstari wa 19. Somo mchungaji aliyefanikiwa.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Nataka nikakufundishe somo linasema mchungaji aliyefanikiwa. Sasa unaweza ukashangaa anahubirije kanisani mchungaji aliyefanikiwa. Lakini nataka nimdefine mchungaji
Anayeweza kuwa na maisha ya mafanikio. Haleluya. Mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji wa aina gani? Mimi simhubiri mchungaji wenu, mimi nimekuja kukuhubiri wewe. Haleluya. Kwa sababu Yesu alitoka mbinguni amepakwa mafuta, lakini pamoja na kupakwa mafuta alimhitaji Petro, alimhitaji Yohana, alimhitaji Mathayo. Yaani pamoja na mafuta yale Yesu anayo, bado alihitaji watu wanaoweza kusimama pamoja na yeye katika huduma.
Yes, utanielewa.
Musa alikutana na Mungu uso kwa uso, lakini pamoja na kukutana na Mungu uso kwa uso, bado alimhitaji Haruni. Utanielewa tu. Haleluya. Elia pamoja na upako wake wote mkubwa wa kushusha moto, moto unashuka unateketeza watu, lakini bado alimhitaji Elisha. Haleluya. Kwa sababu hakuna mtumishi wa Bwana anayeweza kufanikiwa bila watu. Haleluya. Kwa hiyo nasema mchungaji aliyefanikiwa sio mchungaji aliye na elimu kubwa, sio mchungaji aliye na cheo kikubwa, sio mchungaji aliye na magari, sio mchungaji Ndani ya kanisa au watenda kazi ndani ya huduma, huyo mchungaji huyo amefanikiwa. Hata kama wako watatu, huyo mchungaji amefanikiwa. Hata kama hawana pesa, huyo mchungaji amefanikiwa, kwa sababu nguvu ya mafanikio ni watu. Hakuna mtu anakuwa na mafanikio bila watu. Haleluya! Watu wa Galilaya, haleluya! Kwa hiyo mchungaji aliyefanikiwa sio mchungaji aliye na elimu kubwa, hapana. Ni mchungaji ambaye akigeuka huku kuna watendakazi, akigeuka kushoto huku kuna watendakazi, akigeuka kulia huku kuna watendakazi. Huyo mchungaji hawezi akashindwa kutimiza alichoitiwa na Bwana, kwa sababu hakuna maono yanatimia bila watu. Haleluya! Naongea na watu asubuhi ya leo wanaosema wako tayari kuwa watenda kazi pamoja na pasta. Nataka nione watu hapa wanaosema wako tayari kutenda kazi pamoja na pasta. Kama unanielewa, shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Yeyote anayesimama na madhabahu ya Jehova, hakuna kitu kinaweza kikaharibu maisha yake. Yeyote anajitolea kusapoti maono ya watumishi wa Bwana, hakuna pepo anazuia maisha yake. Nasema hakuna pepo anaweza zuia maisha yake. Kwa hiyo mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji aliye na watenda kazi. Kwenye vijana ana vijana wanaojielewa, kwa wamama ana wamama wanaojielewa, kwa mashemasi ana mashemasi wanaojielewa. Huyo mchungaji hata kama mwembamba kama Masai, kiroho chake kitakuwa kinene zaidi ya dude. Sijui kama kuna muhehe amenielewa hapa. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Go.
Namba 2, mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji aliye na watu anaweza kuwaamini. What a point. Mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji yuko na watu anaweza kuwaamini. Huyo ndio mchungaji aliyefanikiwa. Ana watu kanisani, ana watu kwenye idara, anaweza akawaamini.
Ninapoongea hivi unajiangalia.
Unajichunguza, hivi pasta anaweza kweli akaniachia kazi?
Haleluya.
Mchungaji aliyefanikiwa sio mchungaji aliye na washirika tu kanisani, hapana. Ni mchungaji aliye na watu anaweza akawaamini. Yaani anaondoka hana pressure, anajua kuna watu hapa ninaowaamini.
Na pasta hautahangaika sana kwenye biashara zako, maisha yako yatakuwa mepesi kwa sababu umeaminika na pasta. Shangilia jina lenye pawa, jina lenye uwezo, jina. Nataka nipate watu watakaoaminika. Unaimba ndio, lakini pasta akuamini. Unatoa mafungu ya 10 sawa, lakini pasta akuamini. Hatuna mwimbishaji kama wewe, lakini pasta akuamini. You have to be trusted. Your pastor must trust you. Lazima pastor aweke moyo wa kukuamini. Ukiaminika na pastor, mbingu imekuamini. Ukiaminika na pastor, madhabahu imekuamini. Ukiaminika na pastor, hata kama hujui maandiko mengi, wewe umetoboa kwa jina la Yesu. Nasema wewe umetoboa kwa jina la Yesu. Wewe umepenya kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema chapa tuko tayari kuaminika na pasta? Nenda kaaminike, kafanye kaaminike, katende uaminike, kainuke uaminike, kajitolee uaminike, katende kwa viwango uaminike. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Mimi mchungaji wangu aliniamini sana.
Hata kuna wakati alinichagua kuwa mzee wa kanisa, nikamwambia pasta, hapana, mimi bado ni mdogo, siwezi kuwa mzee wa kanisa. Akasema hapana, wewe una mafuta ya madhabahu, hauwezi kuhubiri ukikataa kuwa mzee wa kanisa. Ukiwa mzee wa kanisa utahubiri, wewe utahubiri hapa. Kwa hiyo kubali wewe ni mzee wa kanisa. Nikachaguliwa mzee wa kanisa, wakati huo hata kamzuzu akapo hapa. Haleluya! Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Nataka nipate watu hapa watakaoaminika na pasta. Unataka Mungu akutumie? Aminika na pasta. Unataka Mungu akuinue? Aminika na pasta. Pasta asiwe na pressure na wewe, hata kama hajakuona wiki, asiwe na pressure na wewe. Wangapi wanasema wako tayari pasta akawaamini hapa? Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Pasta akanichagua akasema huyu atakuwa ndio mhesabu sadaka. Wasera wa mtaani wakasikia kwamba mimi ndio shemasi mkuu na hesabu sadaka, wakacheka. Wakasema ndio maana ameenda kanisani, atakuwa anawapiga hela.
Haleluya. Haleluya.
Wakasema ndio maana amekimbilia kanisani. Mtu akakeusi unaliwa kekundu ndio kapesa, akakeusi aende kuwa mhesabu sadaka. Kumbe kwa Jehova yote yanawezekana. Nasema kwa Jehova yote yanawezekana. Sijui kama kuna Msukuma ananielewa hapa. Shangilia jina lenye power la Yesu.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi nilikuwa nikiambiwa kuna mchongo wa kuiba hela,
Hata ziwe chooni, yani nitazizoa.
alafu hao wasera nilikuwa nao mtaa wanasikia eti nimechaguliwa.
Mimi ndio shemasi mkuu, yani nagawa hizi hela ziende huko. Hizi. Jamaa wangu mmoja alinifuata mpaka nyumbani akasema, nasikia wamekuchagua kwenye kitengo cha hela.
Haleluya. Haleluya.
Unajua kuna watu wasingekuwa Yesu, wala tusingekuwa watu. Mimi hata nisingefika miaka 30. Yaani ningekufa au ningefia jela sasa. Haleluya. Kama singekuwa Yesu, sisi ni wale watoto wa kitaa ambao tukitembea mchana tunaangalia ni kitasa gani kinachoweza kikakanyagwa kikaregea. Yaani hautembei kama unatembea, unatembea huku unatafuta maisha. Macho.
Hicho. Lakini leo tunasimama kwenye madhabahu kwa sababu Jehova ametuamini. Nataka nipate watu hapa wanaosema wako tayari kuaminika. Nataka pasta akakuamini. Ulikuwa mlevi sawa, muonyeshe kiwango pasta ya kwamba saizi unaweza ukaniamini pasta. Ulikuwa malaya sawa, muonyeshe kiwango pasta kwamba saizi wewe ni shemasi mkuu. Wangapi wananielewa? Pokea hiyo neema. Pasta akakuamini. Akikuamini pasta, maisha yako yametoboa. Akikuamini pasta, maisha yako yamepenya. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Nimemwonyesha pasta kajengo ninakojenga. Nimemwonyesha pasta kwa nini najenga kanisa
wakati bado sina hata washirika 100. Yaani najenga kwa hela zangu, na nilitaka kuuza nyumba yangu. Ndugu zangu wakachachamaa kwa sababu nyumba yangu ni nzuri kuliko hata aliyotuachia baba marehemu. Kwa hiyo wanaiangalia nyumba yangu, wanaona ndio kama alama ya familia yao. Mimi nikataka niuze yote alafu nikajenge kanisa. Sasa nimemwonyesha pasta kajengo ninakojenga, najenga mwenyewe. Lakini kwa nini najenga? Tayari kuna kanisa Mbeya nilijenga miaka 16 iliyopita, kama sio 18 iliyopita. Kwa nini nilijenga? Kanisani walisimamisha watu wenye hela, wenye 300,000 wakasimama, wenye 400,000 wakasimama, wenye milioni 4 wakasimama. Sisi tulikuwa choka kipindi hicho, hatuna hela, ni watu wa maombi tu kanisani. Ukiita maombi, hapo ndio moto utauona unawaka. Ukiita maombi, tunaweza tukaomba asubuhi mpaka saa 7 usiku. Ukisema tufunge, ayayayaya, hata masufuria tutasafisha. Lakini ukisema toa buku, ukisema toa buku, hatuna hata jiti mwanangu, tuko choka. Tumeacha kuuza bangi, tumeacha kucheza mayenu, tumeacha kukaba watu, tumeamua kuwa sadaka ndani ya kanisa. Mimi nikasimama nikasema, kwani mtu akitaka kutoa matofali haiwezekani? Mzee mmoja, mzee wa kanisa Muha kutoka Kigoma, akasema yes, toa. Kama anaweza kutoa matofali, toa. Nikauliza swali la pili, nikasema je, kama hayo matofali tunataka kutoa, tunataka tufyatue hapa hapa, inawezekana?
Yule mzee akauangalia udongo wa pale mjini Mbeya, Jakaranda
ni kama mwamba. Akasema hao wanatudanganya, watafyatua tofali hapa, ngoja niwaitikie. Akasema sawa, fyatueni, mtafyatua mangapi? Tukasema tutakayoweza. Nikatafuta vijana watano wasera wenzangu, maana nilipookoka nilifyagia wasera wa kutosha, wengine ni mapasta saizi. Yaani sikuokoka mwenyewe, niliokoka na wasera wa kutosha. Mwana, tulipopewa ruksa ya kwamba tupige tofali, tulienda mwanangu, tukatafuta sufuria, tukamtafuta mama mmoja, mzee wa kanisa, tukamwambia wewe kazi yako ni kupika ugali na maharage na mboga za majani, sisi tunaenda kufyatua. Mwanangu, tuliingia kwenye vyuma, tulipiga vyuma kama wiki nzima mwanangu, vifua vikae sawa, tukatengeneza sehemu za kutosha.
Ndani ya siku 10, yani Jumatatu Ijumaa, Jumatatu Ijumaa, wanaume tulipiga matofali 3,000
na 800. Wale wazee wa kanisa wakajikuta na wao wamesahau michango ya matofali, wameanza kutafuta miti ya kuchoma.
Wa kukusaidia. Unakimbiaje kanisani? Nataka nipate watu hapa wanasema wako tayari kufanya kitu pasta akawaamini. Nataka ukaaminike. Wangapi wananielewa? Nataka ukaaminike.
Unafanya kazi na pasta mpaka na kuona mmezaliwa pamoja. Yaani mimi pasta wangu, yaani alinipenda kwa sababu nilipendeka. Yaani unapendwa na pasta mpaka basi.
Haleluya. Hata kuhubiri kwenda nisingekuwa nahubiri, lakini Mungu aliangalia moyo wangu chini ya yule pasta. Hajawahi nikalisha kikao, hajawahi tatua matatizo ya ndoa, hajawahi mwanangu.
Pamoja kwamba ni mtoto wa kitaa, ametoka kitaa, amechoma ganja,
Amepigana, amepiga karate, lakini akija kwa Yesu yote yanawezekana. Nasema yote yanawezekana.
Eh?
Mimi leo ni mchungaji kwa Kameta, msomi.
Hiyo rekodi tu mwana. Na wala usikate.
Msomi, wachungaji wa kutosha.
Kwanza nikamuuliza
Inakuwaje basi?
Yaani mimi
Darasa la 7.
Usicheze na Yesu. Usicheze na Yesu.
Kuna watu mnajiangalia mlikotoka. Acha kuangalia ulikotoka, angalia tunakoenda. Sahau tulikotoka, angalia tunakoenda. Future yetu haiko huko, iko kule tunaenda. Tunakoenda kuna milango hatujawahi ona. Tunakoenda kuna nafasi hatujawahi ona. Watoto wa Kangarawe, kama mnanielewa, shangilia jina lenye paa. Mchungaji aliyefanikiwa lazima awe na watu wanauliza habari za kanisa.
Mungu nisaidie. Yaani hauwezi ukawa pastor alafu na washirika they doesn't even care what is happening in church.
Yaani wapo hawajui chochote kinachoendelea kanisani na hawataki kujua.
Hata mashabiki wa Yanga wanajua jana wamedraw.
Mashabiki wa Simba wanajua wamedraw. Mashabiki wa Arsenal wanajua walishinda.
Wewe mlokole kwenye kanisa lako hauelewi nini kinaendelea.
Huu ni uchawi.
Ni uchawi kabisa.
Uchawi uliopitiliza.
Haiwezekani.
Hata wana CCM wanajua amerejeshwa Makonda.
Wana CCM wanajua Makonda amerejea. Wewe Mkristo
wa kanisa la Galilaya haujui kinachoendelea ndani ya kanisa.
Hapana.
Wewe ni tapeli wewe. Wewe hauko pamoja na sisi wewe. Wewe umekuja kutuibia wewe. Wewe hapana. Wewe tunakukataa. Nataka nipate watu ambao watauliza taarifa za kanisani. Hawapo lakini wanajua kinachoendelea. Dokta, tunaelewana? Au si ndio washirika na wewe unawataka? Au wewe unataka washirika ambao
kuna watu hawajui kulikuwa na kongamano?
Umetaja Gregory, hata hawaelewi. Wanahisi unamsema Gregory yule alikuwa anaimba reggae.
They don't know anything.
Yaani hawaelewi chochote. Umesema Mahenge, hata hawajui. Hapana. Hata kama umebanwa, lazima uulize taarifa kanisani. Pasta kanisani, mzee kwa kanisa, ni nini kinaendelea? Atakwambia kuna semina ya uamsho inaendelea tayari katika ulimwengu wa roho, na wewe umejiunganisha na semina inayoendelea. Nataka nipate watu hapa watakaouliza taarifa.
Unaweza kumsaidia Pastor Cash
Mshirika ambaye haulizi taarifa
za kanisa.
Tunajua uko bize, na sisi tunapenda washirika walio bize.
But can't you know what is going on? Can't you ask? What is going on? You are not there. But you can ask, what is going on?
Haupo, lakini unaweza ukauliza leo kwa wamama sikuwepo, nini kinaendelea? Kama mashabiki wanaweka bando waangalie matokeo ya mechi ambayo hawakuiona.
Unawezaje mwanangu kushindwa kuuliza nini kinaendelea kanisani? Wengine mnafanya biashara na watu wachawi mno.
Mnafanya biashara na watu wanaroga asubuhi mpaka jioni.
Wewe uchawi wako ni upi?
Uchawi wako wewe ni kushikamana na madhabahu ya Jehova. Unakaa hapo kwenye madhabahu hapo, unauliza, unataka kujua taarifa nini kinaendelea.
Sisi ndio uchawi wetu. Sisi hatuui makafara.
Uchawi wetu ni kushikamana na chochote kinachoendelea ndani ya kanisa. Watu wa Galilaya mnanielewa? Watu wa Galilaya mnanisikia? Lazima ujue taarifa.
No wonder unaweza kukuta kuna mtu yuko kanisani hapa na hana namba ya pastor. Unaponea wapi? Eh? Kuna mhubiri mmoja sijui amesoma ni daktari, alikuwa anafundisha, nimemwona kwenye mtandao nikiwa niko Mwanza, nilikuwa Mwanza kwa Mbuke. Anasema walokole hawawezi kufanikiwa kwa sababu wanatoa sadaka ndogo ndogo, lakini watu wa dunia wanatoa mang'ombe si na mang'ombe. Yeye akaeleza vitu ambavyo mimi niliona ni vya kipuuzi, kwa sababu sisi hatubarikiwi na Mungu kwa sababu tunatoa sana. Tunabarikiwa na Mungu kwa sababu
tumeshikamana na madhabahu ya Jehova Shama, na hatushindani na mtu kwamba mtu ameenda kuroga na si no, hatushindani na watu. Ina maana maskini utawahubirije? Maskini asiyeweza kutoa mbuzi unamhubirije? Maskini asiyeweza kutoa ng'ombe unamhubirije? Unaambia watu wanaojenga sheri wanatoa sadaka ng'ombe 50 ndio maana wanafanikiwa. Vipi muuza karanga atatoa nini? Hiyo ni injili ya kishamba tu, acha tuachane nayo. Mimi naongelea injili ambayo inaweza kukusaidia wewe ukawa na urithi, wewe ukawa na maisha popote unapokaa, maana umeshikamana na madhabahu ya Jehova Shama kwa kuuliza chochote kinachoendelea ndani ya kanisa. Hii ndio timu yetu.
Ngoja niongee Kiswahili kila mtu anielewe.
Hii ndio chama letu mwanangu. Hata kama ulikotoka kuna bonge ya kanisa lina magitaa kama 700, lina maspika mengine yananing'inia. Hili ndio chama letu, hiki ndio kijiwe chetu, hii ndio chocho yetu, hii ndio chobi yetu. Lazima uulizie kinachoendelea ndani ya kanisa.
Kuna kitu nakiona kinachanika hapa. Kuna kitu nakiona kinaondoka hapa. Ngoja nikazie tena kidogo. Mimi sikukatalii kufanya kazi. Fanya kazi. Maana Biblia imetuamuru kufanya kazi tena kwa bidii. Mimi sikukatazi kutafuta pesa, tafuta. Maana keyboard hii hatununui kwa maombi. Hii keyboard hata mwe mnaomba yale maombi wakina Chapa tulikuwa tunaomba, keyboard haitokei. Keyboard hii haitokei mwana. Yaani mtafunga mtafia kwenye maombi. Ile inataka hela. Keyboard ni hela. Hii kamera iko hapa. Hata unene kwa lugha
haitokei. Kwa hiyo kama unatafuta hela, tafuta. Sina shida na wewe. Tunahitaji hela kutanua kanisa. Tunahitaji hela, tunaenda Moshi. Tunahitaji hela. Chochote hapa ni hela.
Lakini uliza basi, katika kutafuta kwako hela, Una namba ya pasta wako?
Wewe unamlingia nani sasa? Mimi nadhani pasta wako ndio unaeleza hata watu. Mimi nina pasta. Ukitaka kuombewa, nina pasta mwanangu. Nina pasta mmoja hivi, mfupi kidogo, mweusi hivi. Ana upako wa Bwana usio wa kawaida. Akikuombea pepo zitakuacha. Wewe unalingia nini? Nataka nipate watu hapa watakaomfanya pasta wao kujulikana na kutambulika kwa sababu wamemweka kwenye nafasi zao. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea neema ya kuelewa mafuta ya pasta wako. Pokea neema ya kuyajua mafuta ya madhabahu ya pasta wako.
Wale jamaa tunao wasema huko, wao wanahubiri sijui nini. Nenda kwa watu wao. Nenda
Kwa watu wao.
Atakwambia pasta wetu akikutemea mate tu,
Akikutemea mate
umepona. Pasta wetu. Lakini sisi sijui kwa sababu ni TAG, I don't know. Nadhani ni uhuru katu za watu. Hata Yesu aliuliza, hivi nyie mko na mimi huko people wananiitaje? Alitaka kusikia some compliment, watu wanamuelewa vipi? Wakasema Yohana, wengine sijui nani, wengine Elia.
Akasema na nyie mnasemaje? Mmoja akachomoka akasema mwana wa Mungu aliye hai. Akasema kuanzia leo hautaitwa tena Petro. Nataka nipate watu hapa watakaoyaelewa mafuta. Ukiyaelewa mafuta yatakupa jina ambalo baba yako hajawahi kukupa. Ukiyaelewa mafuta yatakupa cheo ambacho haujawahi kupokea. Kwa jina la Yesu, kapokea hiyo neema ya kuyaelewa mafuta. Kapokea hiyo neema ya kuyajua mafuta.
Alafu nahisi kama ni dharau tu. Kuna watu mlikuwa mnaabudu Roma hapa, hujawahi muona yule papa hata siku hii. Tunaongea basi tuko kanisani. Tuwe tunaongea basi tuko kanisani. Hapa sio msikitini. Kuna watu mlikuwa mnaabudu kwenye makanisa tunayoyaita makubwa. Yule kardinali
Uliwahi kusalimiana naye? Kwanza mpaka usalimiane naye.
Wewe ni nani? Kardinali. Hujawahi hata karibishwa, hata hamjui wanakaaga wapi. Naongea na nyie. Sisi kwetu hatujawahi kuwa watu wa kanisa. Babangu alikuwa na wake watatu. Nyumbani tulikuwa tunapika pombe tu ndio naijua mimi. Hatujawahi ona mtu anabatizwa wala nini. Dingi alikuwa msela, maisha ya kisela. Nyie mliokuwa Wakristo mlikuwa mnaabudu, wengine mlibatizwa toka vitoto vidogo. Yule aliyekubatiza umewahi kusalimiana naye? Nyumbani kwako umewahi kuja?
Hata kushikana naye
mkono? Thubutu. Vipi pasta wako ambaye
ukikamatwa na pepo la mgongo, yani mgongo umebana, unatembea hivi, alafu anatokea pasta Kangarao anasema kwa jina la Yesu, toka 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 toka, achiliwa, tembea, funguka, alafu unajikuta unatembea. Inawezekanaje ukashindwa? Hapana Bwana, acheni wivu wa Tanzania, lazima tuwakubali mapasta wetu kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima muwakubali mapasta wenu. Ni kama nasikia pasta anasema ongeza chapa, ongeza hapo chapa, na mimi naongeza kwa jina la Yesu. Lazima uheshimu pasta wako, ni zaidi ya baba, Pigia pasta wako simu.
Muulize pasta, umefika Moshi? Ulisema unaenda Moshi, umefika baba? Atakwambia nimefika mwanangu. Na kuna wengine hata majina yenu hayajui. Alafu wengine ni mabinti, hautaki kumpigia simu pasta. Unampigia nani? Boyfriend. Mwanangu, pasta ndio baba. Siku kiminywa kwenye kona, utaongea na nani?
Jenga urafiki mapema. Kwa mfano, unaona mimi nahubiri hapa, jasho linanitoka hapa, najipendekeza kwa Yesu mapema, ili akitokea
Niwe na cha kujieleza. Yesu nilijitoa, Yesu nilijitoa, nilijitoa, niliruka.
natengeneza mazingira. Nataka nipate watu hapa watakaotengeneza mazingira kwa pasta wao. Wangapi wananielewa? Wangapi wanapokea? Wangapi wanasema hiyo ni sawa hiyo? Shangilia jina lenye power la Yesu.
Eti nyie mabinti, rafiki yenu ni nani? Kuna mambo utakutana naye baba mzazi, yaani ukisema tu baba atakunja sura,
Eleza, kabla hujamaliza umekula kibao, umeanguka chini.
Huyo ni baba mzazi. Lakini kuna mambo ukienda kwa baba ukasema baba, nimetindikiwa, atasema eleza mwanangu, kuna nini? Kwa Mungu yote yanawezekana. Yuko Mungu anayeweza kukunyanyua kutoka kwenye kushindwa. Yuko Mungu,
Yaani ataongea maneno mpaka utajikuta moyo wako umesuzika. Wewe unawachagua watu gani kuwa marafiki zako? Nataka uchague pasta wako awe rafiki yako kwa jina la Yesu. Nataka uchague pasta awe rafiki yako. Tuna wanaume hapa,
Tuna wanaume hapa, alafu unaweza kukuta ni mwanaume ni baba, hauna namba ya pasta. Ni pasta. Yaani wewe ni mwanaume hauna namba ya pasta, hata hujui inaishiaje. Mimi nimekuja juzi, tunajua inaishia na 80. Nimekuja juzi tu, tumejuana juzi juzi tu, lakini naijua namba ya pasta ni Tigo. Kuna wanaume hapa na mna mvi kichwani, haujui namba ya mwanaume mwenzio. Yakikukuta mwanangu kwenye marejesho huko, kila ulichopiga
kimegonga mwamba. Kale kamama kamevimba utafikiri kobe.
Unamuita nani? Unaita wakwe?
Unaita mama mkwe. Mama mkwe, unajua ukisha kuwa na umri fulani hauwezi ambia mama mkwe. Unajua kuna umri wa kuambia mama mkwe matatizo. Kwa mfano babangu hapa, umri huu anaweza enda kwa balozi jamani.
Ni vitu havipo kabisa, havipo. Unaenda kwa balozi eti nimekosana na mama watoto, wanakuangalia juu mpaka chini sasa. Jamani, huyu na mvi zake hizi. Kuna mambo hautaweza ambia watu. Kuna mambo unampigia mwanaume mwenzio, na kwa sababu ana mafuta ya madhabahu yanaweza kaisha
kimadhabahu. Madhabahu. Jenga urafiki na pasta wako, jenga picha njema kwa pasta wako. Wangapi wamenielewa hapa? Wangapi wamenipokea sawa sawa? Hao ndio watu pasta nao wahitaji. Pasta hahitaji watu wenye pesa, pasta anahitaji watu wa aina hiyo, wanaweza wakaifanya kazi ya Bwana ikaenda kwa moto usio wa kawaida. Vijana mnanielewa? Wanawake mnanielewa? Wanaume mnanielewa? Shangilia jina lenye power na Yesu. Kuna vitu unafinyana na wife, alafu hauwezi simulia kakako.
Kuna vitu haviongeleki kwa watu.
Kuna vitu vinaongeleka kwa pasta wako. Haleluya. Kwa kusema hayo, kuna watu mlikuwa mbali sana na pasta. Nikusaidie. Wale wenzetu wanatembea na leso zimeandikwa majina ya wachungaji wao. Yaani kuna vitu tunazidiwa. Yaani wakati mwingine wale jamaa wanatuzidi watu. Wanatuzidi kwa sababu hizi tu. Wale jamaa wanawaamini mapasta wao. Yaani anatembea na leso imeandikwa chapa nyota. Akiona shida tu kwa jina la Yesu. Mmoja tulishuka kwenye ice, aliacha kumbe leso kwenye gari. Ile ice anataka kuma sema sema, dereva akasimamisha. Sisi tukajua labda amedondosha hela. Akasema nimedondosha leso. Akasema leso mama, si ungenunua basi. Hii ni ya mpako mafuta.
Yaani ameliokota huko ananena kwa lugha leso.
Na huyu pasta anayemuelezea hata kwake hakujui. Sisi tunatembea kwenu mpaka viatu vinaisha soli. Tunapita mitaani mpaka sasa tunatoa angalizo.
Waliojifungua wote waje tarehe 25. Uliza kule kama kuna mtu anajifungua, naulizwa umejifungua zalia huko huko.
Hakuna mtu anaulizwa send off, sijui namna, hamna chochote. Unafika unatoa hela Lakini hapa tunafuatilia katoto kako, tunaombea we mtoto aje Jumamosi, familia, yani tunajikomba kwako,
na kwenda kwenu. lakini hata hututaki, hata kwenye status haujawahi kutuweka. Libarikiwe jina la Bwana. Kuanzia leo utapona kwa jina la Yesu, utaachiliwa kwa jina la Yesu.
Mimi nimeshangaa, pastor unaombea watoto,
unaombea familia,
hujatoa hela, hujatoa sadaka. Pastor wenzio hapa
wanatoa sadaka, sadaka ya kufaulu mitihani, sadaka ya kuvuka mwaka, sadaka ya mtoto wako kwenda kidato cha kwanza, sadaka ya uachilio. Zingine hata sijui zinatokea wapi, ni pepo tu la kipumbavu la tamaa za hela za watu. Lakini tuliojitoa kwa Bwana hamtuelewi. Kwa jina la Yesu, mkome mkakomae, mkawaelewe mapasta wenu. Nasema mkawaelewe mapasta walioachiliwa kwa ajili ya maisha yenu. Shangilia jina lenye power na Yesu aliye hai. Wale jamaa hawana time hata ya kujua unaenda kwa Yesu au hauendi. Hawana time.
Hawana hiyo time kujua wewe unaenda kwa Yesu au hauendi. Wanataka uje utoe sadaka
Wedding.
Na hawaulizi hata jina lako. Hakuna hata kumuona pastor ofisini. Unamuona wapi pastor? Hauna hela, unabaki huko. Mama mmoja wa Kinyakyusa walimshauri, walimwambia leo ni siku ya kupanda mbegu. Yule mama wa Uyole aliposikia neno mbegu, mbona mbegu ziko nyingi tu nyumbani. Akaenda akakusanya viazi, yale matururira yale akakusanya. Nataka nipate watu hapa ambao pastor atawaamini, ambao pastor atawatumia kama watenda kazi, ambao wataulizia kila kinachoendelea ndani ya kanisa. Lakini cha kumalizia hicho ni kitamke tu, lazima pastor azunguke na watu wabunifu. Barikiwa aliyesema amen. Lazima pastor azunguke na watu wabunifu. They are very creative. They know how to create something. Ni kiongozi wa vijana, haongozi tu vijana,
ana ubunifu jinsi ya kuwakusanya vijana, jinsi ya kuwapeleka vijana, jinsi ya kuwahubiri vijana. Vijana wana staili yao ya kuwahubiri. Usihubiri tu kama unahubiri,
lazima uwe technical.
And technically unaweza ukawapata. Atuhubiri vijana tu umejaa roho. Baba, katika jina la Yesu ninakemea hapa kanisani kuna roho ya uzinzi, nafunga usharati.
Ukiona mahubiri ambayo sio technical, umkute hata mmoja, lakini wafundishe vijana kuishi kumcha Bwana.
Za kumcha Bwana. Wenyewe watajichunguza, watagundua unachoongea kina maana. Lazima pasta azungukwe na watu ambao ni very technical, ni wabunifu, sio tu wa vijana, wana ubunifu. Viongozi wa kina mama hawana ubunifu mwingine zaidi ya michango, michango. Hata mjaabudu, hamjaomba, michango. Hata hujahubiri, michango. Yaani tunaamini michango ndio kwa kina mama.
Can't you be technical?
Tengeneza kitu, tengeneza jambo.
Hao wamama hao, kuna watu hawajapigwa busu miezi,
Wana sura za limao, kuna maisha yako sawa kwenye familia zao,
wameolewa na wanaume hawajaokoka. Wakija kwenye ibada, tengeneza mazingira kidogo basi ya kuwaweka na wenyewe.
wajione ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuwafariji. Ganga mioyo yao, ponya mioyo yao, takasa mioyo yao, ziba mashimo, alafu baadaye waambie tulikuwa na mchango wa jambo 1, 2, 3, watakuelewa na kesho watarejea tena kwenye ibada. Na ikiwezekana siku hiyo kiongozi wa kina mama omba nao.
Wewe unaniona mimi ninapotoka jasho? Si unaiona jasho? Hata wewe inaweza ikatoka. Ila kwa sababu hautaki kuumia, unataka kuenjoy.
Kemea siku hiyo hawa mama hawa. Sema leo nikimaliza kuhubiri nitaomba na watu wenye majeraha.
Utashangaa kuna mama utamwombea,
Atanena kwa lugha hapo mpaka kamasi zinatoka. Kumbe ndani ya moyo alikuwa na mizigo mikubwa sana. Nimehubiri vizuri sana hapo. Sijui kama umenielewa. Lakini kama hujanielewa, ngoja nikusaidie. Pastor anataka kuzungukwa na watu walio na ubunifu.
Yaani tunakariri, utafikiri mpira wa miguu 442 4-2-3-1. Unakuja kwenye ibada tumekariri.
Ataimba pambio, akimaliza atasoma neno, ataeleza, tutashukuru, tunaenda. Kuwa mbunifu kidogo, weka kakitu hapo. Kwa mara ya kwanza nimeenda kuhubiri Nairobi, Kenya, eneo linaitwa Ngong. Tulikuwa wahubiri watatu. Kipindi hicho nilikuwa natokea Mbeya. Mmoja anatoka Uganda, mwingine anatoka Ghana. Mimi ndio Mnyakyusa anatoka Mbeya Tukuyu. Wote wanajua Kiingereza. Yule wa Uganda alikuwa anajua sana Kiingereza na alikuwa anahubiri vizuri sana. Yule wa Ghana alikuwa hajui Kiingereza vizuri, alikuwa anawanywesha watu mafuta, anawapaka kwenye macho. Yule sikumuelewa kabisa. Sikumuelewa hata kidogo. Wote walikuwa wanahubiri tu. Mimi niliposimama nikasema, before going straight to preach, I am going to sing. I need praise team. If there are musicians, can you take your step? Can you take your chances? Wakasimama wanamuziki kwenye vyombo. Nikasema I am going to sing before going to preach. Nikapiga, na unajua watu wa Mbeya mwanangu tumejaliwa kuimba. Nikapiga pambio hapo, magitaa yanalia, ninacheza mtoto wa Kinyakyusa. Ukumbi mzima roho ameshuka, watu wanacheza na kuimba, wamebarikiwa. Nikawakalisha waimbaji wa sifa, nikachomoa gospel. Bwana alitembea, Bwana alitembea. Lazima uwe mbunifu, usiishi na kukariri, usikariri. Kapambio kale kale mwaka jana, mwaka juzi, kale kale. Na kibaya zaidi, zaidi hatuna wabunifu. Kizazi tulicho nacho wanaiga tu nyimbo za watu. Akikusikia mtu umeimba ndio anakabadilisha kanyimbo kako. Nimeenda Mwanza, nimeimba hiyo nyimbo Mungu Mkubwa. Wamenifuata viongozi wa sifa watatu mnaowajua wakubwa, wanajaribu kuuliza wabadilishe.
Can you imagine?
Hatuna watu wanaweza kutunga nyimbo, hatuna.
Ndio maana nyimbo za tenzi zimekuwa nyingi kwa sababu ni rahisi. Mtu anabadilisha.
Hatuna kizazi chenye ubunifu. Angalia step za kwaya ni zile zile
miaka na miaka.
Staili ya kuimba ya kwaya
ni ile ile
Wabunifu, viongozi wa sifa wabunifu. Unaweza tunga pambio haijawahi imbwa South Africa, haijawahi imbwa Malawi, haijawahi imbwa Tanzania, ikawa inaimbwa Galilaya. Tunaimba mapambio yale
You are Jehovah. Wewe huwezi kutafuta mwingine. Wewe Ebeneza, yani kama kuna mtu ameimbwa ni Ebeneza. Ebeneza. Ebeneza, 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 Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, Yawe, Yawe, Yawe.
Hawezi ukatunga kakitu wewe.
Hawezi tunga wimbo fulani ukasema leo ninawapa wimbo mpya, tutaimba kipande kimoja wiki hii, kipande kingine wiki nyingine. Alafu watu wakaja kwenye ibada wanakuta tunaimba nyimbo haijawaimbwa.
Siku hizi hilo gita ni la solo. Hilo ni solo. Kuna mpigaji wa solo? Hawezi kuwepo. Wewe ndio unapiga. Hujajua vizuri unajifunza. Hakuna kijana anayependa kupiga solo, kwa sababu kupiga solo
ni kazi ngumu, inahitaji kujitoa muda,
na hakuna mziki mtamu kama wa solo. Yaani hapa mtapiga makeyboard yenu tutu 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 tutu, hayo ma South Africa yenu. Hakuna mziki mtamu kama wa solo. Niambie mwanangu, mzee wa kanisa, ukisikia solo
alafu umeshika mic, si nywele zitanyonyoka hizo. Usicheze na solo wewe. Lakini leo hatuna wapigaji wa solo kwa sababu tuna watu wavivu, sio wabunifu. Mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji aliyezungukwa na watu wabunifu. Mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji aliyezungukwa na watu anaowaamini. Mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji aliyezungukwa na watu wanaouliza taarifa za kanisa. Mchungaji aliyefanikiwa ni mchungaji aliye na watu watenda kazi.
Simama juu kwa miguu yako. Nahitaji maombi haya niweze kushikamana na madhabahu. Niweze kushikamana na madhabahu. Ukiwa umefumba macho yako, sikiliza maombi haya. Nitaomba na wewe, lakini inua mikono yako juu. Ni ishara ya kusurrender. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nikiomba maombi haya, kuna jambo nitakuelekeza lingine la mwisho. Baba, katika jina la Yesu, nimehubiri kwa watoto wako katika kiwango kile ambacho nadhani Mungu nimekuona umenitumia. Kwa kiwango changu kama binadamu, nimeona hicho ndio kiwango ulichoruhusu nihubiri, na watoto wako wamenielewa, wamelipokea lile neno ambalo nimeliombea jana, nimeliombea usiku, nimeliombea asubuhi, wamelipokea, limeingia kwenye mioyo yao. Kawasaidie mwaminifu kushikamana na madhabahu kama vile ulivyotaka Petro ashikamane na madhabahu yako, kama vile ulivyotaka Lawi ashikamane na madhabahu yako. Ninaomba watoto wako hawa washikamane na mafuta ya mtumishi wako uliyemweka mahali hapa. Wengine wakamwone baba, wengine wakamwone mwalimu, wengine wakamwone faraja, wengine wakamwone kiongozi wao, wengine wakamwone mkufunzi wao, wengine wakamwone ndio master wa kila kitu
kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu, wasimuogope wakamheshimu, wasimkimbie wakanyenyekee, ili mafuta ya madhabahu isiwaepuke ikatembee juu yao. Walio na ndoa, walio na familia, walio na biashara, wakasimame pamoja, wakasimame pamoja na mtumishi wako katika jina la Yesu. Ninaijua faida ya kusimama na mtumishi wako. Nimewashuhudia nilivyokuwa mnyenyekevu kwa kiwango kile kidogo ulichonipa cha unyenyekevu mbele ya mchungaji wangu. Hajawahi kujuta kuwa na mimi, hajawahi kujuta kuniachia madhabahu. Ninaomba Jehova, watoto wako hawa wa Galilaya wakashikamane na mafuta ya mtumishi wako uliyemweka mahali hapa. Wakishikamana na mafuta haya, kazi yako itaenda haraka, itaenda kwa wepesi, itaenda kwa kasi kubwa.
Wao wakakose amani wasipoiona sura ya pasta wao. Kwa jina la Yesu ninawabariki na kuachilia katika uelewa huo. Roho ya mazoea ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea ninaikataa kwa jina la Yesu. Ukasimame na watoto wako katika kibali cha neema na utukufu wako. Nikuombe nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo unisaidie nikawe dhahabu mbele ya mtumwa wako, nikawe kitendea kazi mbele ya mtumishi wako, nikawe barabara mbele ya mtumishi wako, nikawe malighafi mbele ya mtumishi wako. Kuanzia leo ninajiungamanisha na mafuta ya mtumishi wako.